Kauli imetolewa na mmoja kati ya wachezaji kutokea ndani ya kikosi cha Young Africans, naizungumzia timu ya wananchi. Anasema hivi: wala sifikirii kuhusu kukaa benchi na Mayele kuanza, wala sifikirii kuhusu kukaa benchi na Mayele kuanza. Mambo ya vita za namba, nani aanze kwenye kikosi cha kwanza, nani awe mchezaji wa akiba. Kwa sasa hivi ndicho ambacho kilichopo katika kikosi cha Yanga. Kwa nini? Hii ni kutokana na upana wa kikosi na namna ambavyo waliweza kuweza kufanya usajili ambao umeonekana kwamba ni usajili wenye tija, usajili ambao umekuwa mzuri kwa upande wa klabu ya soka ya Yanga, na huenda ukawa ni miongoni mwa usajili ambao utafanikisha mambo mengi mazuri katika kikosi hicho cha timu ya wananchi. Karibu sana kwa kusubscribe. Wa kwanza ni wewe kufikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati. Ruksa kuweza kushare na rafiki yako, mtu mwingine yote wa karibu yako pia ni mzuka, itakuwa poa kabisa ili naweze kuweza kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea. Hii ndio kazi yangu mimi, kuweza kukufahamisha taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kujitokeza hapa nyumbani, lakini pia bila kusahau nje mipaka ya Tanzania. Habari ya mjini ni ligi kuu ambayo inaendelea kama ilivyo kawaida. Sasa bwana, ndani ya kikosi cha Yanga sasa hivi kuna kila namna mtu anavyopambana atahakikisha anapambana. Lengo ni kuweza kupata nafasi ya kuweza kuanza katika kikosi cha kwanza. Zama zimebadilika, anayepambana ndiye ambaye atapata nafasi ya kuweza kuanza, asiyepambana basi atasubiria kuona wenzake wakifanya ya kwao katika kikosi cha kwanza. Heritier Makambo ameweka wazi kwamba hana tatizo kwa yeye kuanzia nje, huku mchezaji mwenzake bwana Fiston Mayele akianza kwa sababu kitu muhimu kwake ni kuona timu inapata ushindi bila kujali kuwa ameanza au yupo benchi. Kwake sio issue, issue ni kwamba timu ipate matokeo ya ushindi, hilo ndo jambo la msingi. Na katika michezo miwili ya mwisho Yanga, Makambo alianzia benchi na Fiston Mayele alianza katika kikosi cha kwanza cha kocha Nasreddine Nabi katika mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya Simba na mchezo wa ligi kuu dhidi ya Kagera Sugar. Kama umefuatilia au kama uliweza kuweza kuona kitu cha namna hiyo. Na Makambo amesema kuwa licha ya yeye kuanza benchi, lakini anafurahi kuona timu inapata matokeo mazuri, kwani hicho ndicho kitu muhimu kwake na timu kwa ujumla. Yaani masuala ya binafsi ni ya pembeni au masuala binafsi yanafuata baadaye, lakini la kwanza la muhimu ni timu kwanza, alafu mambo binafsi tutayaangalia baadaye. Anasema hivi: wala sifikiri kuhusu kukaa benchi na Mayele kwanza. Muhimu kwangu ni timu kupata matokeo mazuri. Unaona katika michezo ambayo sijaanza mimi timu ilipata ushindi. Hiyo imeonyesha kuwa wachezaji wote ni bora, kila mmoja kwa nafasi yake, na ukilinganisha na ukubwa wa timu yetu ya Yanga. Anasema anajua kila mchezaji malengo yake ni kucheza katika kikosi cha kwanza, lakini kila kitu mwalimu ndio anapanga. Sina hofu na hilo kwa sababu ligi ndio kwanza inaanza. Ndicho ambacho anakiamini bwana Heritier Makambo kuhusiana na nafasi yake katika kikosi cha kwanza na ushindani ambao upo, lakini pia idadi ya wachezaji ambao wapo. Wachezaji unakuta labda kwa watatu, alafu wote wanacheza katika eneo moja au wanacheza katika nafasi moja. Kwa hiyo mwalimu sasa ndo anaamua kwamba nani aanze kwenye kikosi cha kwanza, alafu nani asubirie benchi. Sasa wakati Heritier Makambo akisema kwamba hana wasiwasi na anatanguliza maslahi ya timu kuliko maslahi binafsi, kocha Nasreddine Nabi ameweka wazi pia kwa miongoni mwa kitu ambacho sasa hivi anakiangalia ni kuhusiana na wachezaji ambao wamesajiliwa akiwemo Yannick Bangala ndani ya kikosi hicho cha Yanga, na kuibuka na kuweka wazi kuwa sehemu yoyote atakayopangwa yeye yuko tayari kuweza kupiga kazi. Yaani sehemu yoyote ambayo atapangiwa au majukumu yote ambayo atapangiwa yeye yuko tayari kuweza kuyatekeleza na hakuna tatizo. Na benchi la ufundi la Yanga linamtumia Bangala kama kiungo wa ukabaji kwenye mechi za wiki ya Mwananchi. Tuliona walivyocheza dhidi ya Zanaco La alionyesha uwezo mkubwa sana kwenye eneo hilo alivyocheza, na alikuwa akizuia mashambulizi kutoka kwa wapinzani, lakini pia kupiga pasi tuliona hilo. Na baada ya hiyo tulimwona tena Bangala akichezeshwa katika eneo hilo hilo kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Simba, na alishirikiana na Khalid Aucho. Tuliona pia kazi yake aliendelea kuweza kufanya vizuri katika mchezo ule. Na kukumbusha tu kwenye mchezo wa kwanza ligi kuu Bangala alichezeshwa kama beki wa kati baada ya nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye alikosekana kutokana na majeraha, na bado aliweza kuonyesha tena uwezo mkubwa wa kuweza kuwazuia wapinzani, lakini pia alikuwa mwepesi, haraka wa kuweza kupandisha timu kwa maana mashambulizi, lakini pia kuweza kupiga pasi ambazo zilikuwa zinafika, tunaita pasi zenye macho. Na yeye ameweka wazi kwamba kokote ambapo atapangwa na kocha wa timu hiyo Nasreddine Nabi, yeye yuko tayari, hatokuwa na masuala ya kubishabisha. Anasema hivi, namnukuu, popote ambapo nitapangwa kwenye kikosi mimi nitacheza kutokana na mwalimu mwenyewe anahitaji nicheze katika nafasi ipi ndani ya uwanja, iwe beki au kiungo wa ukabaji, iwe beki au kiungo wa ukabaji, nafasi yote anasema yeye atacheza. Lakini mimi binafsi napenda nicheze katika eneo la beki wa kati, licha muda mwingine kutumiwa na mwalimu kama kiungo wa chini. Yeye mapendekezo yake, yeye anavyopenda ni kuweza kucheza beki wa kati. Anasema kwangu nitatimiza malengo yote ya timu kwa kufanya kazi bora uwanjani na kushinda vile vitu ambavyo tumejiwekea. Hilo ninawaahidi mashabiki wa Yanga msimu huu, ndivyo ambavyo ameweka wazi. Na anasema kwa sasa Nabi ametupa mazoezi ya kutosha, na anasema Nabi kumvuta rasmi Bangala katika dimba la kati kwa sasa rasmi Mukoko sasa anaonekana kwamba atapata changamoto kufuatia uwezo wake wa kuvuta washambulizi, lakini pasi bora ambazo anazipiga. Na kwenye mchezo anasema mchezo wetu na Kagera Sugar, Bangala alionekana kumudu pia nafasi ya beki wa kati, jambo ambalo kocha ameona ni vyema, anasema kumtumia kama kiungo, na katika nafasi ya beki ataendelea kuweza kumchezesha Abdalla Shaibu kama moja, kama Mwamnyeto akiwa hayupo au akikosekana na sio Bangala tena. Hizo ni taarifa ambazo zimeweza kuweza kunifikia. Unaonaje kiwango cha Yannick Bangala? Bwana ni miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa na anaonekana kuweza kupata sifa nyingi sana. Yaandike maoni yako, usipitwe na taarifa mbalimbali, na kukumbusha muhimu sana kuweza kujiunga kwa kusubscribe, na kufanya hivyo zitakufikia kila siku na kila wakati. Ruksa kuweza kushare rafiki yako, mtu mwingine yote wa karibu yako. Mimi kwa sasa nikutakia wakati mwema bwana.